KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Vilabu vya England vimefanikiwa kuandika historia mpya katika soka la Ulaya baada ya kufanikiwa kutinga fainali za mashindano matatu tofauti barani humo ndani ya msimu mmoja kwa mara ya kwanza. Mafanikio hayo yamekamilishwa na Arsenal the Gunners, Aston Villa na Crystal Palace. Safari hiyo ilianza baada ya Arsenal kufuzu fainali ya UEFA Champions League kufuatia ushindi wa jumla wa mabao 2-1 dhidi ya Atletico Madrid. Matokeo hayo yalihakikishia timu hiyo nafasi ya kuwania ubingwa mkubwa zaidi wa klabu barani Ulaya. Baadaye Aston Villa chini ya kocha Unai Emery iligeuza matokeo baada ya kupoteza mchezo wa kwanza na kuichapa Nottingham Forest kwa jumla ya mabao 4-1 na kufuzu fainali ya UEFA Europa League. Villa sasa itakutana na FC Freiburg katika fainali itakayopigwa Istanbul tarehe 20 mwezi Mei. Kwa upande mwingine, Crystal Palace nayo inaendelea na ubora wake wa kuiondoa FC Shakhtar Donetsk baada ya ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa marudiano na kufuzu fainali ya UEFA Europa Conference League. Katika hatua ya mwisho, Crystal Palace ilichuana na Rayo Vallecano kuwania taji hilo tarehe 27 Mei. Mashindano ya Conference League yaliyoanzishwa miaka 5 iliyopita sasa yanaongeza ushindani na kutoa nafasi zaidi kwa klabu za Ulaya kung'ara. Mafanikio haya yanaonyesha nguvu kubwa ya Premier League katika soka la bara la Ulaya, huku klabu zake zikithibitisha ubora na ushindani wa hali ya juu msimu huu. Kwa update mbalimbali za kimichezo na burudani kimataifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tufollow kama KASACO Media. Mimi naitwa Official Diaga.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.